Kodi ngalao lela kupepea na upepo kateremka Bunju. Unaona? Sasa kama alikuja na ngalawa kumbe akateremka Bunju. Sasa hiyo Kigoma unafikia taelekea wapi? Mimi nimemwambia hivi, mla hamna wachezaji mashati yale, umemwona Onyango kanyoa upara mara ya kwanza, mimi nilijua bongo
Leo kama staili ya ndevu ni kama yako. Staili ya ndevu ni kama yako leo.
Onyango. Sali ya Onyango hawezi.
Aloweka ndevu kama yako.
Mimi naitwa moto wa gesi aka Tiba kwa mdomo aka mzee wa hip hop. Hawezi yaani yule babu yule, unajua yule babu tumemsema sema sana kwamba babu babu. Sasa alivyoniona mzee wa hip hop nimepaka paka ndevu, akajua labda na yeye akipaka labda atakuwa kama mimi mzee wa hip hop. Yaani pale ndo akawa mzee. Unaona? Yaani na ule upara alivyonyoa, mimi mara kwanza najua kajitwisha boga, kumbe kichwa.
Lakini Chokolo ulisema kwamba hautakuja uwanjani, uliniambia kabisa tulifanya mahojiano.
Hamna kitu mle.
Lakini leo nakuona na unakuwa na furaha. Na ulisema hata mkishinda ushindi hutambui.
Ila wakati naongea maneno yale kuna herufi nilizungumza pale. Nilisema hivi maneno haya kwamba sisi tarehe 8 tuliondoka kwa kufuata kanuni kwamba mpira itakuwa chezeke saa 11, mwisho wa siku amelisha saa 1, tukaamua kuondoka. Sasa tulisema hatuji kwa sababu gani? Kwamba TFF jinsi mnavyotuburuza wananchi wa nchi hii, tarehe 3 hatuwezi kuja. Kwa lipi? Kwanza tukipeleka kesi tusikilize, na sisi tarehe 3 tuwasikiliza hatuji. Kwanza mmetufungia wasemaji wetu wa Yanga mpaka sasa hamjawaachia. Kwa hiyo kama mtusikilize na hilo hatuji. Mbili, niliona hata mechi wazee walikuwa wameshaikataa, kama unavyojua baraka zitoka kwa wazee. Kwa hiyo mimi nikasema kabisa tarehe 3 siji, ila mkiyafanyia haya ambao tunayasema tarehe 3 tunakuja. Kama unavyoona Makalebela kishachiwa, leo tumeingia free.
Cha mwisho cha kumalizia.
Yaani Simba kwanza mechi yenyewe amepata hasara. Mara ya kwanza amechoma mafuta, wao walikuwa wenyeji, wamechoma mafuta amekuja. Wanaume natazama tu.
Mimi namwambiaje Manara?
Umeacha eh?
Ngoja jaza bado.
Fresh.
Namwambia vi Manara, hii ni Yanga, sio Mwadui, sio Mbeya City, sio timu ya Alliance. Mwambie hii ni timu ya wananchi. Na timu ya wananchi ndio timu. Sisi ni wananchi, na Yanga timu ya wananchi. Weka pesa katika kuingiza wachezaji wote. Tia bilioni 20 wewe katika kuunda timu hapa. Sijamuona Mtama, sijamuona Luisi, sijamuona Simba huko, sijamuona nani.
Bado nakupigia la shuti. Nakupigia la shuti.
Na nasema wazi, Manji is back. Manji is back. Watasahau haya ni mazoezi.
Unamkumbuka nani huyo?
Sawa. Hao wenyewe wanamjua. Haya ni mazoezi tu. Maneno Kigoma.
Unaomba nini Mo?
Hata kuongea ongea kwenye Twitter, Insta, wasiwe machi kimya. Maneno maneno hatutaki.
Wewe shabiki wa Yanga kutokea wapi?
Ile sauti yangu nadhani unaisikia. Mimi nimetokea Zanzibar.
Utakuletea sasa
Nimetoka na boti leo Kilimanjaro. Kuja kuangalia mtanange huu.
watani wa jadi.
Watani wa jadi nimevuka maji. Na niko na uhakika. Alhamdulillah, nakupenda mshukuru Mwenyezi Mungu, niko na uhakika. Hii ndo Yanga. Hii ndo Yanga.
Sasa
Mimi naitwa Hassan Naimi.
Shabiki wa Yanga kutokea wapi?
Mimi katibu.
Wajiandae vipi Kigoma?
Kigoma siku hili lililotokea leo. Mwendelezo wake unakwenda Kigoma. Na ngao ya hisani. Na tuna mechi tatu na hii Kigoma FA tunacheza na ngao ya hisani ya ufuku. Hiyo ngao ya hisani baba bara lake.
Baba amesema neno mzee hayo mshabiki wa Yanga.
Hassan Naimi Kakeko.
Kutoka Kakeko, kwa jina nani?
Tengeneza.
Tengeneza.
Ya.
Hongera sana.
Asante sana.
Unaangalia wachezaji wa Yanga na mashabiki wenu kwa jumla na benchi la ufundi kwa ujumla.
Kwanza tunapenda kumshukuru kocha wetu Nabi, amekuja na game plan nzuri sana. Tumetafuta goli moja la mapema, tumemuini mtani. Mwisho wa siku tumemwacha acheze kwenye eneo lake, akija kwenye eneo letu tunachukua mpira, tunacheza kwao.
Goli moja ya Yanga ni goli la kiufundi au ni goli la uwanjani?
Hapana, ni goli la kiufundi. Game plan kwamba tupate goli la mapema, alafu tulinde game.
Sawa. Una neno gani kwa wachezaji wa Yanga kwa ujumla?
Kuwapongeza wachezaji wa Dar es Salaam na Yanga Afrika kucheza kwa pamoja na kucheza kwa umoja, kucheza kwa timu na kupata matokeo na kuwafurahisha washabiki wao na kumfurahisha rais pia, kwa sababu Yanga ukishatajia rais kwa uwanjani hawakuachi.
Hongereni sana.